Ndivyo ambavyo tumehitimisha ibada yetu ya pili vizuri kabisa namna hiyo, na tumemwona Mungu akituhudumia kwa namna nyingine ya tofauti kabisa. Na leo tumeshuhudia kutoka katika madhabahu ya kitume na kinabii jinsi gani ambavyo Mungu ameendelea kuwatumia wapako mafuta wake kwa namna ya tofauti kabisa. Asubuhi ilikuwa na upako wake kwa namna yake, na ibada hii ya pili tumemwona Mungu tena kwa namna nyingine nzuri zaidi, ambayo sisi hapa tunaendelea tu kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia matangazo haya ya moja kwa moja ya ibada ya pili, naamini hauko jinsi ulivyokuwa tena. Lakini naamini pia nina mtazamaji mpya ambaye ndio kwanza anatoka ibadani, sehemu ambayo Mungu amemjalia kwenda kuabudu kwa siku hii ya leo. Amefika akawasha TRENET, afu anakuja moja kwa moja anatukuta tuko studio kama hivi tunazungumza. Hujakosea, umebarikiwa sana kwa sababu ni mazungumzo ya Jumapili. Na kwa siku hii ya leo Mungu ametupa baraka. Ninawapaka mafuta hapa ambao ndio ambao wametuhudumia katika ibada yetu ya pili. Wako hapa na natamani uweze kumjua mmoja mmoja. Lakini niko na Debora. Debora tuko naye toka asubuhi, lakini kwa sasa asubuhi tulikuwa tuna mtumishi kutoka Mwanza na kutoka Ruvuma.
Songea, Ruvuma.
Lakini sasa hivi na mtumishi kutoka Zanzibar na nina mtumishi kutoka Rwanda. Ningetamani pia wakusalimie, wajitambulishe kwa majina yao, afu uweze kuwajua vizuri. Karibu sana, nianze na kutoka Zanzibar kabla sijaenda nje.
Amen. Amen. Naitwa Mchungaji Heri Nelson kutoka huduma ya Efatha Zanzibar. Nafurahi kuwa pamoja nanyi.
Asante, hongera na huduma Zanzibar.
Amen. Nashukuru.
Tuambie huduma kidogo Zanzibar ikoje?
Mungu mwema, tunauona mkono wa Mungu ukifanya kazi, ukiponya, ukiokoa. Kwa hiyo tunamfurahia Mungu wa Efatha.
Zanzibar tumepanukaje Efatha?
Zanzibar kwa kweli tumepanuka kwa sababu tulianza kwa uchache sana, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tunaenea siku kwa siku.
Tumefika Pemba?
Ya, Pemba tupo. Ya.
Hongera sana.
Amina, asante sana.
Asante sana. Ni salamu tu kutoka kwa mtumishi wa Mungu kutoka Zanzibar, na tumeweza kusikia huko nako huduma ya Efatha ipo na inafanya kazi yake vizuri zaidi. Lakini kama siku zote tunavyosema Efatha inapatikana huko. Sasa tunaenda nje. Leo tuna mtumishi wa Mungu kutoka Rwanda. Mtumishi, tukufahamu.
Asante. Naitwa Gasengaire Sabini, ni mchungaji wa Rwanda katika huduma ya Efatha Rwanda. Tunamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa.
Tunapatikana sehemu gani pale Rwanda Efatha?
Rwanda, Kigali, wilaya moja inaitwa Kicukiro.
Hapo jina nitalitamka tu. Okay, basi tungetaka kufahamu kwa uzuri zaidi, maana kuna mtu anatazama sasa hivi pengine atakuwa na safari ya kuja Rwanda au kuna siku atakuja kutembea Rwanda.
Ndio.
Tuelezee kidogo vizuri, tupe ramani ya kuweza kufika eneo hilo kijiografia zaidi.
Yeah, akisha kuja kama akija na ndege anaweza kushuka pale Airport International inaitwa Kanombe. Akija kwa basi anafikia mpakani unaitwa Rusumo. Kuna mabasi pale ya Select Matunda inakuja moja kwa moja hadi Kigali stendi. Stendi moja ndogo inaitwa Remera. Akifika pale tu anaweza kupiga simu, tunamwelekeza.
Na akiuliza pale kwa mtu yote kwamba huduma ya Efatha, wanaweza kumwelekeza vizuri.
Wanaweza kumwelekeza vizuri.
Okay, kazi ya Mungu inaendaje Rwanda?
Inaenda vizuri.
Tuna Mungu, tunaeni Mungu anadhihirika pale.
Ya, Mungu anadhihirika pale, Mungu anaponya, anaokoa, kila kitu kiko sawa.
Yaani tukufu kwa Mungu.
Ndiyo.
Tumebarikiwa kuwa na wewe siku hii ya leo.
Amen.
Umehudumu kwa siku hii ya leo. Nianze na wewe, labda utupe muhtasari wa kile ambacho umekifundisha asubuhi ya leo kutoka katika hiyo madhabahu ya kitume na kinabii.
Ndiyo.
Maana najua nina mtazamaji wangu mwingine hajaweza kufuatilia na hajaweza kukuona, labda ndio kwanza alikuwa ametoka ibadani anaingia nyumbani, apate tu japo kwa muhtasari.
Ndiyo. Asante. Leo nimepata neema ya kuhudumu kwa dakika hizo chache katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 4 na 61 mstari wa kwanza. Sijui naweza kusoma.
Ruksa kabisa, soma kabisa mtumishi.
Asante sana.
Maona?
Yeah. Nani ndogo sana.
Maandishi madogo sana. Okay. Basi ngoja tukutafute huko mimi niweze kukusaidia kunanilia kusoma. Mtazamaji ambao unakuwa unafuatilia, bado tuko na ni ibada yetu, tunazungumza tu, ni mazungumzo ya Jumapili, tunazungumza na watumishi wa Mungu ambao ndio wametuhudumia kwa siku hii ya leo katika ibada yetu ya pili, ambapo tumemwona Mungu kwa namna ngapi? Isaya ngapi hiyo? Debora aweze kutafuta vizuri.
60.
Isaya 60. Tunatafuta kile ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kukifundisha kwa siku ya leo ili tuweze kushiriki pamoja na wewe ambao unafuatilia matangazo haya.
61, 61 na 62.
60 mstari wa Okay, uko tayari Debora?
61 kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Ndio.
Isaya 61 mstari wa kwanza unasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Kwa nini neno hilo? Maana sisi huduma ya Efatha ni huduma ya uponyaji na ukombozi. Yaani kichwa cha habari nilisema ni pendo la Mungu na huruma za Mungu. Maana Mungu alipotupenda alimtuma Yesu Kristo. Baada ya kumleta Yesu Kristo alikuja kutukomboa. Sasa pasipo huruma hakuna ukombozi. Sasa alipoturumia akatukomboa, alipotukomboa ndo tunaendelea kung'aa.
Okay.
Ndo maana sasa nikasimamia neno hilo. Ni wakati wetu sisi Efatha. Tulikuwa huko, yani hapo chini ukiteremka utakuta kunasema wafungwa kufunguliwa kwao.
Yeah.
Maana kabla mtu hajaokoka, kabla mtu hajamjua Yesu, anakuwa kwenye mateso fulani, anakuwa kwenye vifungo fulani, anakuwa kwenye maumivu mbalimbali. Lakini akishaokolewa, yani hayo maumivu yanaondoka, yanafunguliwa. Unaweza ukasoma pale, unaona kufunguliwa kwa mtu, anakwambia yeye hayuko gerezani, maana hajavaa zile, sijui kama huko wanavaa uniform za wafungwa, kwetu wanavaa za pinki.
Okay, huko wanavaa za rangi ya orange nafikiri.
Lakini okay, sawa, unaweza kuwa hujavaa hizo uniform za kifungwa, lakini kiroho wewe ni mfungwa, unafanya biashara haiendi, kila kitu chako hakiendi kwa sababu hakuna neema ya Mungu juu yako, lakini roho ya Bwana yupo.
Uniform za tayari ni mfungwa. Okay.
Hilo neno alisema Kristo, lakini sisi leo, sisi roho wa Bwana yuko juu yetu kwa sababu tunampako mafuta mbeba kusudi. Yeye ametufundisha Efatha na amelipa gharama nyingi. Sasa sisi ambao tuko chini yake tunaendelea tu kuenjoy kwa ule ule upako, kwa zile zile gharama. Kila utakayemtamkia neno anafunguliwa.
No.
Yule atakaye kukubali kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake anaendelea katika neema hiyo.
Okay.
Amen.
Ungetamani mtazamaji apate kitu gani kwa siku hii ya leo kutoka kwako?
Ningetamani mtazamaji aelewe kama yeye ni mwanaefata, aelewe ni wajibu wake mwanaefata, hizo huruma za Mungu alizozipata, huo ukombozi alioupata, yani mi naita kuenjoy, sio bure, akamtangazie na mwingine, maana roho wa Bwana yuko juu yake pia.
Sio bure.
Maana mi ninavyoelewa ndani ya Efatha kila mtu ni mtumishi.
Kabisa.
Amen. Kwa hiyo asinyamanze, asitulie, aelezee nini kimetokea, kwa sababu tunajenga ufalme wa Bwana Yesu.
Yesu anasema, Mungu anasema anao kondoo wengi na wengine sio wa zizi hili. Wale ambao sio wa zizi hili ungetamani kuambia nini?
Ningetamani kuambia kama sio wa zizi hili, basi huko uko waliko waelewe kwenye hilo zizi lao kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya watu wote, wampende.
Asante sana. Asante sana.
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu kutoka Rwanda ambaye ameweza kutupa kwa muhtasari somo zuri kweli kweli, kwa sababu unaweza kuwa unajiona uko huru, kumbe wewe ni mfungwa. Hujavaa tu zile nguo za kifungwa, lakini kile unachokifanya kwenye maisha yako hakiendi wala hakipo sawa sawa. Kwa hiyo cha msingi kabisa lazima ukumbuke kwamba wewe, hebu jiangalie, wewe ni mfungwa au uko huru? Wewe unajua, kwa sababu aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Na ukipata neno kama hili, basi jifanyie check up, angalia. Ukiona vitu vyako haviendi sawa, basi pengine wewe ni mfungwa ambao unajiona huko, yaani unaishi maisha tu yapo ni bora. Unaonaje? Wewe uko huru
Yeah. Kwa kweli niko huru.
au sababu hujavaa uniform?
Niko huru kwa sababu nimeambiwa nikijua kweli nakuwa huru kweli kweli, na nimeijua kweli.
Okay.
Kwa hiyo ninaamini niko huru.
Asante sana. Karibu mtumishi Heri, na utupe kwa muhtasari kile ambacho umekifundisha kwa siku hii ya leo.
Amen. Yeah, mimi nilifundisha juu ya uwe na maana ya kwamba maisha ya mwanadamu kila siku yanategemea na yeye kuijua maana. Unaenda shule ili uijue maana ya shule. Elimu uliojifunza ni mafumbo. Kwa hiyo mwalimu anafafanusha ili akupe maana halisi ya kile anachofundisha. Kwa pasipo muamini mlokole au mtu anayesali kanisa lolote lile bila kujua maana ya kile alichonacho ndani, hawezi kufanikiwa, hawezi kuwa mtu fulani. Kwa hiyo maisha ya mtu unaweza kuwa na maana kama ukijua maana ya imani yako. Kwa hiyo nilifundisha juu ya Efatha ya kwamba Efatha maana yake funguka. Kwa hiyo kila mtu ni lazima ajiulize maana ya kile alichonacho ni nini. Ukijua basi utafanikiwa. Ya tukamwangalia Yusufu alipokuwa gerezani, alijua yeye ndo ana maana ya ile ndoto. Kwa hiyo alipoenda kuielezea, nafasi yake ikabadilika kutoka gerezani kwenda kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo maisha ya mtu siku zote Ayaweke katika kujua maana ya kile alichonacho, anachokiona na anachokitazama.
Vitu gani vitanifanya niweze kujua kwamba ninachokifanya kina maana?
Kina maana ni yale mafanikio.
Okay.
Yes. Tutakuona unafanikiwa, tutajua huyu mtu anajielewa. Kuna vitu fulani ameanza kuvijua.
Kwa hiyo mafanikio yangu yatanionyesha kwamba mimi nimejua maana kwenye kila kitu, kwa hiyo shule, biashara.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kwa kama biashara yangu haiendi sijajua maana.
Ndio. Kwa sababu ukifeli huwezi kufanikiwa.
Okay.
Ya, utarudia. Kwa hiyo tunakuona kama umeielewa maana pale tunapoona umevuka kutoka form 4 kwenda form 5. Yeah.
Okay.
Ukirudia tunajua hukuelewa kile ulichofundishwa. Hukuielewa tafsiri au ile maana halisi mwalimu aliyokufundisha. Ndio.
Okay. Haya.
Labda kabla tujaenda, kama umesema kwamba mafanikio ndio yanafanya tumjue mtu kwamba
Ndio. Ameijua maana yake.
ameijua maana ya kile kitu alichokuwa anakifanya.
Ndio. Ndio.
Unaamini kwamba mafanikio yote yanatokana na maana, kujua maana kwanza, au kuna kuangukia halafu ukajua kwamba hii njia nilikuwa naenda ilikuwa ina maana fulani?
Kila mtu ukimwona kafanikiwa kuna kitu anajua, na ndio maana ni ngumu mtu kukuambia siri ya mafanikio yake, kwa sababu ni maana. Akikwambia na we utafanikiwa. Kwa watu wengi hawapendi kueleza maana halisi ya kile kilichowafanya wao wawe watu fulani. Kwa hiyo Efatha maana yake funguka. Kwa mtu akishakuja kwetu akili yake imefungwa, fahamu zake zimefungwa, anajaliwa kufunguliwa ili ajue maana halisi ya maisha yake, Mungu ametaka awe nani.
Ndio tunaweza tukasema kwamba kwa wakati mwingine hata maana inampa mtu focus.
Yes, yes.
Yani hata kama sijafikia, lakini kwa sababu maana ya hichi ninachopitia ni ile pale, kwa hiyo inampa mtu kufocus vizuri afike kwenye maana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekupata vizuri sasa Pastor.
Amen.
Mtazamaji wangu, naamini nawe pia umejua maana, na kama hujajua maana basi elewa maana ili uweze kuwa wa maana. Aise, somo zuri kweli kweli. Naamini kuna kitu ambacho unaweza kuwa umekipata vizuri, lakini nafahamu kwa siku hii ya leo tuna mazungumzo yetu ya Jumapili, na mazungumzo haya ya Jumapili tulikuwa tuna mada inayosema sababu ni sababu gani zinazokufanya wewe ushindwe kuzifikia ahadi za Mungu ambazo amekuahidi kwenye maisha yako. Na kuna jumbe nyingi ambazo zinaendelea kuja. Sasa nataka wakati Debora atasoma jumbe ambazo zimeendelea kuingia kutoka kwako, watumishi pia nao watakupa neno zuri. Wewe unafikiri kwa nini ufanikiwe? Kwa nini unashindwa kupokea yani kwa nini uko jinsi ulivyo wakati neno la Mungu linatuambia utajiri na heshima viko kwake. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Na upendo ule mstari mmoja anasema ukifanya vyema utapata kibali kwa kuwa Mungu hana upendeleo.
Utapata kibali.
Kuna ahadi nyingi kweli kweli umepewa kumiliki na kutawala. Kwa nini hauishi katika kusudi la Mungu katika maisha yako? Basi watumishi wa Mungu wako hapa, watashiriki pamoja na sisi katika mazungumzo ya Jumapili, watazungumza na wewe mtazamaji wetu, kwa sababu si lengo letu TRENET ni moja tu, kupeleka ulimwengu wote kwa Yesu, kuhakikisha kwamba unaijua kweli na hiyo kweli inakuweka huru. Karibu sana Debora, tuweze kusikia message kutoka kwa watu.
Message ni nyingi, lakini naona nyingi hazijaingia leo moja kwa moja kwenye mada yetu.
Okay.
Wanazungumzia tu mbalimbali. Kuna mwingine hapa anasema kwamba amebarikiwa sana na hayo yaliyosemwa kwa siku hii ya leo. Yupo Mbozi, anaitwa Leni Malemu. Mwingine anasema mimi naitwa Event, natokea Kibaha. Kwa kweli namshukuru Mungu, maana leo nilikuwa nanyi live, nimeona Mungu akifanya maajabu kwa kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Basi tunaombea utukufu kwa Mungu.
Mwingine anasema naitwa Beatrice, natoka Geita. Mungu awabariki, nimebarikiwa na ibada ya pili.
Okay, utukufu kwa Mungu pia.
Mwingine anasema nimebarikiwa sana na mchungaji Harry Nelson. Mungu akubariki mtumishi, watu wanabarikiwa kwa ajili yako.
Amen.
Halafu huyu nadhani anachangia kwenye mada yetu sasa. Anasema kwamba yeye amebarikiwa na mtumishi Heri, lakini sababu zinazowafanya watu wasipate zile ahadi za Mungu ni kuwa na mashaka.
Okay.
Labda tutarudi tena kwao, tuendelee kwanza tusikie kutoka.
Message zinaendelea kuingia. Nimelitupa swali hilo. Yoyote tu anaweza akaanza hapo, mweze kuniambia watumishi, kwa nini tunashindwa kufikia baraka zile ambazo Mungu ametuahidi sisi katika maisha yetu?
Asante. Kwanza ni kutokuelewa. Kutokuelewa kunasababishwa na nini? Na mashaka.
Okay.
Kama kuna dhambi moja kubwa sana ni mashaka. Maana mashaka yanampelekea mtu kuwa sehemu ambayo Mungu hajamwandalia.
Okay.
Kwa sababu ipi? Kwa sababu Mungu akisema atakutendea zile ahadi zake, ulikuwa unasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Nakuti.
Tatizo moja mi naona ni hivi, yani moyoni mwake anampenda Mungu, Alafu anafikiria yani kufanya kitu chochote ili kusudi aweze kuingia katika ule mpangilio kamili wa Mungu. Lakini akili yake inawaza kama shetani. Sasa mi nafikiri Mungu tu mtu mwenyewe akubali kupata ukombozi wa fahamu. Maana ni wakati gani mtu anawaza kama shetani? Wakati kuanzia mwanzo hadi Ufunuo hakuna hata neno moja linalotuambia haiwezekani.
Okay.
Kila ukisoma inawezekana, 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 usiogope, usiogope. Sasa sangapi mtu anawaza kama shetani anapopingana na neno la Mungu? Maana fahamu za wanadamu zimepotea na zimepitiliza. Sasa huku moyoni atakubali, ataamini, lakini akili yake itamwambia wewe, haiwezekani. Unaona eh? Sasa yani ni tatizo sana ufahamu. Kwa hiyo ndo maana mi nasema tu mtu aendelee kumtafuta sana Mungu na kuomba ili apokee nani ukombozi wa fahamu zake. Nafikiri ndo maana Yesu kavaa taji la miba ili fahamu zetu zikombolewe.
Wakati tunazungumzia mtumishi kuhusu haiwezekani, nikakumbuka mfano mmoja tulikuwa tumetoa hapa asubuhi, tulikuwa tunashiriki na mtumishi, tulikuwa tunasema inakuwaje, lakini nilikuwa unakuwa unazijua ahadi za Mungu na unaamini kabisa kwamba hiki, lakini neno haiwezekani linakuja. Unajua, tukimfahamu Sara, tunafahamu Sara anaambiwa kabisa unapata mtoto, akacheka, anasema kwa sababu aliyatazama mazingira kikawaida akaona inawezekanaje?
Ndiyo.
Sio kama hajui kama Mungu anafanya, lakini mazingira anakataa. Wewe ni kama wakati mwingine tunashindwa hivi kwa sababu ya mazingira ambayo yametuzunguka.
Mazingira pia yanachangia, lakini mi ninachoshauri ni hivi, yani kuwaza kwetu, kuangalia kwetu au kutazama kwetu, tusitazame mazingira au mwilini.
Okay.
Siku zote tukiangalia katika roho hatutakuwa na ile sentensi ya haiwezekani.
Na ngoja kwanza nimuulize kwa sababu tunamzungumzia huyu mtu ambaye anaamini kabisa kwamba Mungu anaweza na anasikia neno la Mungu, yawezekana na analisoma neno la Mungu kila siku na kuzifanya hizi ahadi za Mungu, na anatamani basi kiukweli kabisa niwe namwamini Mungu, nisiwe na haya mashaka mashaka. Mtu kama wewe mtumishi wa Mungu, labda unampa ushauri gani kwamba kweli kabisa mimi namwamini Mungu na naamini kabisa Mungu atafanya, lakini nimekuwa katika kumngojea Bwana, labda nachoka katika kumngojea Bwana, sauti za dunia zinapiga kelele, nalisoma neno lake na nalielewa, nataka kuvuka hapa. Mtu kama wa namna hii.
Mtu wa namna hii mi natoa ushauri unaofuata. Kwanza, asisikilize kila kitu. Unajua sio kila kitu unaruhusiwa kusikiliza.
Okay.
Maana ukishasikia tayari akili inapokea. Mtu wa namna hiyo, kwanza neno lake Mungu linasema wale wamngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya. Sawa eh? Sasa mi nashauri mtu wa aina hii aendelee sana kusoma neno, kusikiliza neno la Mungu, kama ni kwenye TV, kama ni kusoma, kama ni ibadani, yani ajitoe moja kwa moja, asisikilize mambo mengine. Maana akisikiliza mambo yanayomzunguka, mazingira yanahubiri pia, yanaanza kumhubiria. Lakini kingine, naomba mtu huyo ajenge kuwa na future. Yani kama wewe unaelewa umetoka wapi, umefikia wapi, unaenda wapi, hakuna cha kushindwa pale.
Asante sana mtumishi Eli alikuwa kimya muda mrefu amekaa.
Na mimi nataka tuelezee kwenye eneo la mazingira. Mazingira nimeona limekuwa ni shida mtu akijitazama vile alivyo. Tukisoma habari za Isaya alivyoambiwa na Mungu, alijiangalia yeye akasema yeye ni mdogo, itakuwaje?
Ndio.
Tukienda kwa Mariam tena, malaika kabisa alimtokea, lakini pamoja na kwamba malaika yuko pale akamwambia, je, litakuwaje neno hili, maana mimi simjui. Kwamba tuna limiti zetu za kibinadamu, kuna mazingira yetu ya kibinadamu. Tunawezaje basi kuzisubiri ahadi za Mungu katika mazingira kama haya?
Labda mimi niseme kwa ufupi, ni kweli wanadamu wengi tunapenda kuangalia appearances za kimwili. Hilo tunajifunza pia kwa Samuel na Daudi. Mungu alipomwagiza Samuel kwenda kwa Daudi, tunaona pale Samuel akawa na mashaka fulani, hivi Mungu ni huyu? Mungu akasema hivi, wewe Samuel, mimi naangalia moyo. Unaona eh? Kwa hiyo kuna sisi wanadamu hatujui kuangalia mioyo ya watu. Tunajua kuangalia tu haya maisha, huu mwili, kidato alichosoma, elimu alionayo na mambo mengine, lakini Mungu anaangalia moyo. Na sisi kama watumishi tuna ulazima pia wa kuomba Mungu atupe kuijua mioyo ya wale anaotaka kuwatumia.
Yeah. Kwa hiyo mazingira yanakwamisha sana watu kufanikiwa kwa sababu tunaangalia sio kama vile Mungu anavyoangalia.
Oh, sawa, lakini nikiliangalia tunaliangalia sasa kwenye maisha halisi kabisa ya kawaida haya ambayo tunaishi. Mtumishi, unakuja, mtu anakuja, nakuja kwako na ripoti ya daktari, nimeshaandikiwa kabisa kwamba yani haiwezekani. Yani daktari kabisa ameniambia kwamba bwana, hii kansa tunakuhesabia saizi kabisa siku zako za kuishi ni hizi.
Haiwezekani.
Yani hiyo ni fact kabisa, sio kama anainalia. Nakuja kwako unaniambia kabisa inawezekana. Nini kinipe sababu ya mimi kuweza kupokea ule uponyaji kutoka kwako?
Yesu alisemaje?
Yaani kutoka kwa Mungu.
Yesu alisemaje juu ya hivyo? Alisema kama hamniamini mimi, aminini kazi.
Okay.
Kwa kupitia kazi mtu anaona ha, mwenzake pale kipofu kaona, sembuse mimi. Yule kilema katembea, sembuse mimi. Ukweli ni kwamba Mungu anaweza mambo yote na anasema yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwa mpelekee Mungu yale ambayo wanadamu wameshindwa kuyafanya. Yeye akiyafanya, jamii kubwa ya watu itamgeukia Mungu wako.
Na kuna hii hali ya kulindwa na sijui niseme mazingira labda ya pamoja, vitu kikao wote, kama hapa niko na watumishi wa Mungu kwa pamoja, mkisema yote yanawezekana kwa Mungu, nitasema amen, yanawezekana.
Ndio.
Yani sijui nisemeje, nikitoka tu kule nje kuna sijui nikianza na barabarani, ripoti ya habari ninazozisikia mpaka nafika nyumbani, kama ile yanawezekana kama ilikuwa 100% imebakiwa labda na kiasilimia 30. Sasa sijui mtu kama huyu tunayemtoa ametoka hapa kanisani akiwa na wenzake wameamini kwa pamoja, lakini ameenda kwenye mazingira ya kwake sasa ambako kuna sauti zingine sasa anazisikia. Yani sasa akitoka, yani namaanisha akipokea neno kwa namna hii hapa, labda alilindeje ili neno lake, yani
Alindeje
Ndio.
na hizi kelele zote, labda ameambiwa kwamba amani ipo, amani, akifika kule kuna machafuko, akaona ule uhalisia wa maisha kwenye dunia halisi kabisa, mtu wa namna hii azipokeje ahadi za Mungu kwenye maisha yake?
Hayo tunakutana nayo. Mtu anapona, lakini baadaye anaingiza mambo mengine. Ndio maana Yesu akasema rudi usitende dhambi tena. Dhambi sio tu hizi ambazo tunazifahamu. Kusikia tofauti na kile ulichosikia ni dhambi.
Kusikia
tofauti na ulichosikia madhabahuni ni dhambi. Ndio, kwa sababu madhabahuni umeambiwa umepona. Nje unaambiwa hapana, ni leo tu, kesho unarudia pale pale. Wale ile inakuwa ni shetani anatumia watu ili kuondoa ule uponyaji. Maana uponyaji ule ukiwepo, uzima pia unawepo na maisha yanaendelea.
Mimi nataka kutujifunze kitu kimoja hapa na mtanisaidia. Huyu kuna mtu kwenye Biblia ambaye alipanda juu ya dari. Nafikiri alikuwa akitafuta uponyaji.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine katika maisha ambayo tunaishi inabidi ujikane, au maisha ya mtu mwenye imani ni kwamba nifunge masikio nisisikie kelele zingine, kwa sababu hata nikimtazama Bartimayo mimi huwa nampenda, maana ukianza kuangalia zile kelele unamuona kama yeye alifocus kwenye zaidi.
Ndio. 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 Siku zote jibu la hilo tatizo unatakiwa kufumba macho mahali pengine na kuyafumbua kwa Yesu. Kwa hiyo kile usisite, nenda.
Nimwambie tena, sio nimuulize mtumishi, hebu tuzungumzie hii nguvu ya vinywa vyetu wenyewe katika kuzivuta ahadi za Mungu, kwa sababu tunaambiwa mauti na uzima viko katika uwezo wa vinywa vyetu wenyewe, lakini tunasikiaga neno la Mungu hapa, tunatakiwa kwamba tukiri kwamba hata kama unaona haiwezekani, vinywa vyetu sisi wenyewe inawezekana vinaua ahadi za Mungu katika maisha yetu. Hebu tuambie nguvu hii halisi iliyopo hapa, ili hata mtazamaji kule nyumbani ajue anachungaje kinywa chake ili kuzivuta ahadi za Mungu katika maisha yake.
Asante. Nashukuru kwa hiyo. Nina ushuhuda kidogo kuhusu kinywa na magonjwa, nafikiri ndio yanawatesa watu sana. Ni kweli mauti na uzima yako kwenye ulimi wetu. Mimi mama yangu alikuwa mgonjwa mwaka jana, miaka 2 ameumwa ini, akafikia hatua mbaya sana, kuvimba tumbo mpaka hapa. Huwa ana kilo 60, kipindi hicho alikuwa na kilo 85. Kila mwili wote umevimba maji. Tukaenda hospitali, dokta mzungu akampima, akasema ini lake siku 7 halifanyi kazi, so tumpeleke nyumbani tusubiri Dakika ya kufa. Nikamwambia dokta hafi. Akaniangalia akasema wewe ni kichaa. Nikamwambia kwani wewe unaniona mimi kichaa? Akasema maneno unayoongea unayatoa wapi? Nikamwambia mimi Yesu anasema yeye ni mponyaji. Sitaki mamangu afe. Kwa jina la Yesu huyu hafi. Kaniangalia, alikuwa mzungu. Maana wazungu wanafikiri watu sijui wamechanganyikiwa, mimi sijui. Akaniambia haya, tukaondoka. Tulipofika nyumbani mama yangu nikamwambia, unajua wewe ni mzima. Kaniangalia, kaanza kulia, hakuamini. Sasa mi nikamwambia Bwana Yesu, mi nasimama, maana huyu ni mwanangu wa kiroho. Namshukuru sana Mungu wa Efatha. Kuna ahadi moja kwenye kitabu cha Wito. Bwana Yesu alimwambia baba yetu mtume na nabii kwamba hakuna mwanaifata atakayekufa kwa ajali, hakuna mwanaifata atakayekufa kwa magonjwa ya laana. Nikasoma ule mstari nikamwambia Ibilisi, sikiliza. Yaani mama yangu huyu ni mtoto wangu wa kiroho. Kwa hiyo mimi ni mwanaifata, yeye pia amekubali kuja Efatha. Kwa hiyo haruhusiwi kufa kwa magonjwa ya laana. Nikafanya maombi usiku huo huo, Bwana Yesu kaniletea jina na namba za simu za dokta, nikampigia kesho yake nikampeleka. Huyo huyo ndo amemtibu. Sasa hivi mama yangu ni mzima, hana tena ile virusi ya ini. Sasa nataka kusema nini? Ningekubaliana na yule dokta, sasa hizi mama yangu angekuwa ameshakufa. Kwa hiyo basi tujenge, yani mtu huyu namshauri ajenge
Kujinenea.
kujinenea maneno mema, maana neno linasema Mungu anatuwazia mema, hatuwazii mabaya. Sasa ndio maana kama mtumishi alivyosema, kusikia tofauti na madhabahu ni dhambi. Kweli ni dhambi. Kwa hiyo sasa tuamini kabisa neno la Mungu, maana hili neno ni uhai. Sasa ukishaliamini na wewe ukajifunza, yani ujifunze kusema maneno ya uzima, utapokea uzima.
Kwa maana nyingine ujifunze kujitolea unabii mwenyewe.
Yes, kujitabiria mwenyewe.
Yaani nabii wa kwanza maisha yako ni wewe mwenyewe.
Ndio, wewe mwenyewe.
No?
Yes, yes.
Mtazamaji, naamini kabisa uko pamoja na sisi na unaendelea kufuatilia mazungumzo yetu ya Jumapili, na ibada ya tatu imekwisha anza. Kinachoendelea kwa sasa hivi ni watu wanaingia na kuweza kujikabidhi, wakijikabidhi wakiomba, ndio faida ambayo watu wanaipata wakiwa hemani mwa Bwana. Lakini kuna vitu vingine vitakuwa vinaendelea, kutakuwa kuna shuhuda, tutakuunganisha nazo moja kwa moja, lakini sisi bado tunaendelea na mazungumzo ya Jumapili kwa siku hii ya leo. Asante kwako wewe pia ambao unaendelea kushiriki pamoja na sisi kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba yetu inayopita hapo. Naweza nikakutajia pia 0769228319. Tuambie na wewe unasemaje, kwa nini unachelewa kuzipata ahadi za Mungu kwenye maisha yako? Sababu ni zipi? Tunaendelea kusikia. Pengine umekuwa ukijitolea unabii mbaya kwenye maisha yako wewe mwenyewe, lakini kama ukiwa nabii mzuri kwenye maisha yako, basi maisha yataleta maana, kwa sababu unakuwa umefunguka. Nimepata vitu vizuri kweli kweli kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu, niko bado na watumishi wa Mungu. Naomba tuende mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena kuja kuhitimisha mazungumzo yetu ya Jumapili kwa siku ya leo.
Sasa wewe kama unahimizwa kumnunulia mke wako zawadi, hujatofautiana na pepo. Kama utafika mahali huwezi ukamfurahisha mkeo kwa mali ulionayo, hana raha nayo, wewe na shetani nani nafuu? Biblia haijaandika mahali popote kwamba mwanamke atakula kwa shida. Mwanamke ameambiwa atakutabikia wewe. Yaani kwa ujumla, mimi mke wangu hata akikaa chini hafanyi chochote, yeye anatakiwa ahakikishe mimi nimefurahi. Hiyo ndio Mungu alivyofanya. Ndio ikaandikwa pale, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Asiponifurahisha mimi, ana kibarua. Vice versa.
Kuwa pamoja na sisi, wewe ni wa maana sana kwetu, kwa sababu kusudi letu ni moja tu, tunahakikisha tunauleta ulimwengu wote kwa Yesu. Niko na watumishi wa Mungu, niko na mtumishi Heri Nelson, yeye anatokea pale Zanzibar, lakini pia niko na mtumishi wa Mungu kutoka Rwanda. Jina sasa mtumishi wa Sabina.
Sabina.
Bwana niishie hapo hapo, hilo lingine nitalishika. Niko na mtumishi Sabina kutoka Rwanda, tuko naye hapa. Wametupa vitu vizuri kiukweli kwa siku hii ya leo. Wewe ambao unafuatilia, naamini hauko jinsi ulivyo, na tunapata mwitikio mzuri kutoka kwako ambao unatutumia message jinsi gani ambavyo unamshukuru Mungu kwa kile ambacho watumishi wa Mungu wanazungumza na kinachoendelea kufanyika katika madhabahu ya kitume na kinabii. Wewe ambao unataka kufuatilia ibada, usijali, ibada ya tatu imekwisha anza, lakini bado vinaendelea tu vile vitu ambavyo wanavifaidi watu ambao wameingia nyumbani mwa Bwana. Lakini wakati mwafaka ukifika kuweza kusikia shuhuda, tutakuunganisha moja kwa moja na uweze kupata kila kitu kinachotoka katika madhabahu ya kitume na kinabii. Debora, tuambie watu wanasemaje kwenye message?
Na message kutoka kwa Eliza hapa Wahimu anasema kwamba mtumishi wa Zanzibar, nimependa sana alivyofundisha siku hii ya leo, ingawa sijaelewa vizuri maana ya Efata.
Okay. Atamwambia vizuri, mtumishi atamwambia ili awe na afanye nini, aelewe maana, awe na maana.
Atamwambia vizuri mtumishi Mwingine anasema naitwa Beatrice Malugu, niko Efata Mwenge, Singida. Nimebarikiwa na ibada ya leo, ni nzuri sana, imenigusa. Stanley Mbwambo anasema yuko Efata Msangani, Kibaha. Nawapenda sana wachungaji hao na ninayo imani kwamba wana roho ya Bwana juu yao.
Utukufu kwa Mungu.
Agnes kutoka Musoma anasema nimebarikiwa na mchungaji wa Rwanda, namshukuru sana, kazi njema mtumishi wa Mungu.
Utukufu kwa Yesu.
Mwingine anasema mchungaji Heri, nimebarikiwa na mahubiri yako, endelea uiponye Zanzibar, wote waokolewe na Yesu. Anasema anaitwa Anton kutoka Mbagala Charambe.
Amen.
Jirani.
Mwingine message nyingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya leo na watumishi wa leo, kwa kweli mtume na nabii ana watumishi viongozi. Leo nimepokea, nimeelewa kama mtumishi wa Zanzibar alivyosema, na watumishi wote nimepokea walichoongea sana. Naomba mtume na watumishi wengine waniombee nami nipokee na nipone. Ninajiungamanisha na madhabahu ya Efata katika neema hiyo iliyopo hapo. Mbarikiwe sana. Anaitwa Grace Paul, niko Kahama, Shinyanga.
Wow.
Nashukuru Grace. Message nyingine inatoka kwa Magdalena Makobi, anasema yeye anatoka Sengerema. Anasema mimi nasumbuliwa na mapepo, nimeokoka na mpenda Yesu. Kila nikitaka kufanya kitu kinashindikana. Mara nyingi najisikia uvivu na usingizi. Nimekuwa wa kudharauliwa. Kila ninachofanya kinashindikana, iwe kazi iwe biashara. Nimejitahidi kufunga, naomba mniombee. Magdalena, watumishi wa Mungu wako hapa na watakuwa na muda mzuri wa kuombea, usikate tamaa.
Na kwa kuwa message nyingi, Debora, soma mbili tu ili tuweze kujua nini kinakuwa kinaendelea ibadani.
Sawa sawa, basi ngoja nisome mbili alafu tutawaruhusu watumishi wa Mungu waendelee. Mwingine anasema mimi Elizabeth Chalamila, asante kwa watumishi hao, maana nimejua maana ya wokovu wangu, maana mume wangu amekuwa ni fimbo kwenye wokovu wangu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba amejua maana ya wokovu wake na Mungu atamsaidia. Mtumishi wa Mungu wako kwa ajili ya maombi na uponyaji utapita kwake na kwa familia nzima. Upendo wa Musoma anasema kwamba anashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kushindwa kulisimamia neno na kushindwa kuyatawala mazingira. Anamaanisha kwamba mtu analiamini neno. Huyu atakuwa anazungumzia sababu za kutokupokea neno. Anasema kwamba mtu analiamini neno lakini ziko changamoto zinazomzunguka. Kwa hiyo tunapaswa kulishika neno na kulitendea kazi pasipo kuangalia mazingira tuliyopo. Naomba niishie hapa Ikupa, message bado ni nyingi sana, hatutaweza kuzimaliza.
Kwa kweli naziona message ni nyingi, nikiziangalia tu hapo na najua kwa jinsi unavyozidi kufungua ndio zinavyozidi kuingia.
Zinazidi kuongezeka.
Asanteni sana, tunaamini kabisa tuna watu ambao tuko nao wanashiriki pamoja na sisi kokote kule mlipo. Mungu awabariki sana. Na message kwa kuwa ni nyingi, basi mtuwie radhi hata tusiposoma message yako, jua kabisa tunakimbizana na wakati. Lakini wakati huu kwa sababu pia watumishi bado nataka nikawape nafasi ya kuweza kupumzika na kuendelea na mengineyo, nataka wasiondoke hivi hivi. Najua kabisa message zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi. Kizuri zaidi tuna Tuna mtazamaji wetu ambaye tunafahamu kabisa huko gerezani muda huu unatamani ungepata uhuru, sijui kama ni kwa haki au sio kwa haki, ni kwa makosa au sio kwa makosa, lakini maadamu tu umeamua kutazama TRENET na umeamua kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako au bado, basi utapata wakati mzuri. Lakini hata wewe ambaye uko hospitali, tunafahamu uko pia tuna watazamaji wengi ambao wanasema na wanafuatilia. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye uko nyumbani, ripoti za madaktari sijui zimesema nini, au umefiwa, sijui umefanya nini, yani uko kwenye wakati fulani mgumu, unahitaji faraja, umechagua kitu sahihi kuungana pamoja na sisi hapa TRENET. Lakini hata wewe mwingine ambaye unasema kila ninapotazama ninaona kama sijui kama Mungu yupo kwangu. Nafahamu kuna watu wako kama hivyo wanasema okay, ongea habari za Mungu, anasema hivi kweli Mungu yupo? Yupo. Na wewe pia asili yako ni Mungu, na kwa sababu watumishi wako, ukiamini siku hii ya leo hautakuwa jinsi ulivyo. Nianze na mtumishi wa Mungu ambaye yeye nitataka azungumze na umemsikia mama mmoja hapa anasema mume wake yeye amekuwa kama fimbo kwake, lakini kwa sababu amejua maana ya wokovu anaendelea kuamini katika hilo. Nafahamu ni kilio cha watu wengi, ungeweza kusikia hiki, waachilia tu hicho. Kuna wamama wamekuwa nafikiri pengine na ile hali ya kukaa na uchungu kwa muda mrefu wanakuwa wanateseka, na ndio maana pengine magonjwa mengi, mapepo mengi vimekuwa, lakini hata ile nafasi yao ya kubeba jukumu la kulea familia kama walinzi. Maana sasa Mungu amesema amefanya jambo jipya duniani kwamba mwanamke huwa anaziangaliaga kazi za mlinzi afu anakaa anafikiria do inawezekanaje, kwa sababu kama sijaangalia wanaangalia hizo kazi za mlinzi. Lakini natamani useme kitu afu omba kwa ajili yao ili Mungu afanye jambo.
Asante. Nashukuru. Kwanza kabisa huyu mama anayesema mume wake amekuwa fimbo juu ya maisha yake, nafikiri sana alichokisema kizuri ni kwamba ameelewa maana ya wokovu wake. Mi naomba kwanza amsamehe mume wake. Ye mwenyewe amesema vizuri. Mara nyingi Waisraeli walipokuwa wakikosea, Mungu alikuwa anamtumia Farao kuwacharaza ili waendelee kumsogelea Mungu. Siwezi kujua sasa kama huyu mume wake Mungu akapitia pale aendelee kumfanyia anavyomfanyia ili.
Mtumishi, naomba nikukatishe kidogo kwa sababu naambiwa ibadani shuhuda zimeanza.
Yes.
Tutarudi, utakuja kuzungumza na huyu ili aweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine tukishikia shuhuda zinatujenga na kuweza kusikia hivyo, ili hata utakapokuja kuomba ajue kumbe kuna wenzangu wamefanyiwa hivi.
Ndio.
Naomba moja kwa moja twende ibadani tukaweze kuangalia shuhuda, afu tutarudi kuzungumza na watumishi wa Mungu na watakuwa na maombi yao. Hebu angalia wenzako ambao wameamini na Mungu amefanya kitu na unasimama sasa kuweza kushuhudia.